Mnamo tarehe 1 Agosti mwaka 2018, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliruhusu rasmi usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda kupakia abiria hapa visiwani Zanzibar. Lengo la serikali ikiwa ni kusaidia vijana katika swala la ajira. Pamoja na kuruhusiwa kwa usafiri huo wa bodaboda na kutambulika rasmi kibiashara na kuwa miongoni mwa usafiri tegemezi katika jamii, lakini umekuwa ukileta athari kwa watumiaji, na athari kubwa ni ajali za mara kwa mara. Ajali zinazosababishwa na vyombo hivi kwa sasa zimekuwa nyingi, na baadhi zinasababisha vifo, ulemavu wa kudumu na nyingine uharibifu wa miundombinu hasa barabara. Alfatah TV tulizungumza na jamii ambayo ndio watumiaji wakubwa wa usafiri huu. Je, kwa upande wao wanauzungumziaje?
Kwa upande wa bodaboda ni watu wanaofanya shughuli zao kwa kutafuta riziki.
Madereva wa bodaboda wengi wao wanafata mihemko kwamba pikipiki zao pengine labda zinakwenda mbio, zinawaruhusu, wanawahi wahi sana. Yaani ajali nyingi za bodaboda zinazotokezea, ukiangalia mtu kawahi kuingia sehemu, kachomeka, anawahi mwendo. Lakini mbili, tukiongelea upande wa leseni, kama mtafanya ukaguzi wa leseni wa madereva za bodaboda, wengi wao hawana leseni kabisa, na leseni zao labda ni za mchongo, pengine wanazipatapata tu njia za panya na nini, mtu anayo anaingia na uwanjani. Bodaboda wengi wa huko mitaani sasa huko, wacha wa mjini, kuna bodaboda ziko mitaani tu, haziji mjini, hao ndo wamejaa upumbavu. Na ukiangalia ajali nyingi za pikipiki, basi wingi wao ni bodaboda wanaopata ajali kuliko mtu wa kawaida ambaye anaendesha Honda yake. Halafu kitu chengine, askari wa usalama barabarani anapokukamata na bodaboda sana sana anataka sawa, haangalii kama kuna bima, kuna chombo kimepasi, ana leseni, hakuna hivyo vitu.
Baada ya mazungumzo hayo, tuliwatafuta madereva wa bodaboda ambao ndio wahusika wakuu na kuzungumza nao ili kujua chanzo kikuu cha ajali hizo kutokea.
Bodaboda tusipende kuonewa sana na watu wenye vyombo vya magari na wengineo, maana tunasema sana kuwa wakorofi sijui na nini wana hili, wengineo wanazungumza hivyo, wana mateksi yao imekuwa waingizi pesa, wengine wana madaladala yao imekuwa mtihani tena kwenye pesa. Unaona bodaboda au bajaji ndio wanapiga pesa sana, sasa inapelekea kuwa inakuwa nongwa. Swala la ajali ni la kila aina gari. Unakuta gari inakwenda mbio mpaka inapinduka mweleka, bodaboda huyo. Unakuta gari inapita hapo inamgonga bodaboda makusudi inampelekea gari, bodaboda huyo. Serikali sio wajinga kufanya kitu na kuamrisha kitu, kusajili kitu bila maksimamu maalum. Bodaboda wanaenda kusoma Karume, wanasomeshwa beji, kila kitu, wako barabarani. Sasa kulingana na zile nongwa za watu wenye magari ndio inapopelekea bodaboda kugongwa gongwa.
Na sisi wenyewe tukopo njiani na vyombo vya maringi mawili, wakati mwingine tunakuwa hatujali, ambapo sehemu ambayo tunapotakiwa kupita basi hatupiti, tunapita sehemu nyingine. Sasa ukiangalia kwa mfano kwenye traffic light, sisi bodaboda yani tumekuwa wazembe sana. Tukiona taa haziwaki na zimetuzuia sisi tunapita tu, hujui yule aliyoruhusiwa kule atatoka vipi. Na moja hapo pale utakuta kwenye hasa kwenye zebra nao vile vile bodaboda tunadharau sana. Sisi wenyewe tu madereva tuwe makini. Hiyo ndio kuokoa ajali. Hamna, serikali haiwezi kuokoa ajali hata siku moja. Lakini sisi wenyewe madereva lazima tuwe makini, ndipo tutakapokuokoa ajali. Ujue hapa ninapopita ndipo, hapa ninapopita panapita watu, lakini kwa kuondoshwa isiondoshwe. Kwa sababu watu wanapata riziki zao. Zikiondoshwa bodaboda watu watakuwa majambazi.
Kweli dadangu, changamoto ni kubwa sana kwa sisi madereva, hasa sisi wa bodaboda, kwa sababu kwanza sisi madereva bodaboda tumevamiwa ni watu mbalimbali. Kuna madereva ambao wanajielewa, kuna madereva ambao ni tako moja, wote waliokuwa wakiendesha Vespa wamehamia kwenye bodaboda. Halafu kuna madereva wavuta bangi wa mitaani, umenifahamu eh? Ukifanya research kwa sisi bodaboda ambao tunajielewa, basi ni kidogo tuliomo ndani, lakini ambao wale bodaboda wako mitaani ni wengi sana wale humo ndani humo, kwa sababu kwanza hawajielewi. La pili, na madereva wa gari kupitia daladala, gari za private, wao 90% wanatufanyia makusudi ajali, kwa sababu tayari wanachukua jina la bodaboda. Bodaboda huyu ni mzembe, anafanya makusudi. Hiyo ni changamoto namba moja. Changamoto namba mbili ni kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi bado hajakuwa tayari kutumia sheria za barabarani.
Jeshi la polisi, mtu akihongwa shilingi 2000 tayari anasahau kazi yake, hajui huyu yuko kwenye sheria au yuko kwenye sheria. Wao wakishahongwa shilingi 2000 mtu anasahau kazi yake. Changamoto namba 3 ni kuhusu bodaboda. Tuliambiwa tufuate utaratibu unaotakikana. Tumejitahidi sisi, mmoja wapo ni mimi. Tumekwenda Karume, tumepata mafunzo ya dereva, tumepata vitu vyote vinavyostahiki. Leo kuna bodaboda ambao hawana hata ile leseni ya udereva, tayari anabeba abiria, hawana chochote kile kinachostahiki cha bodaboda. Sisi ambao tumetumia hii sheria au kuifuata hii sheria, bado na watendaji wakuu wenyewe ambao wanajiita hawa mawasiliano bado hajakuwa tayari. Wanafanya kazi kwa siku ambao wanajiona leo mfukoni hatuna kitu, ndio utakuja kuona amekaa kwenye mataa, wanakaa Malindi, wanakaa ambapo hapa leo tunajua tutapata kijio, ndipo wanapokaa. Lakini sheria ambao walituambia tufuate bado hawajataka wao wenyewe kuifuata.
Bodaboda kama alokuwa ni bodaboda hasababishi ajali wala haendi kinyume na sheria za bodaboda. Ila unapomuona kwamba bodaboda anapata ajali, kuna vikosi ambavyo kwamba hizi bodaboda zimegawika katika makundi matatu. Kuna bodaboda rasmi kwamba mimi ni bodaboda nimekwenda kusoma na beji na rutikadi kwa ajili ya kazi ya bodaboda, ni kazi kama kazi yangu nyingine. Na hata akiitwa ni polisi aende mle mahakamani ndani au aende kwenye kituo cha polisi ndani, basi anaingia mpaka ndani. Huyu ni bodaboda. Lakini pia kuna bodaboda ambaye kwamba yeye, mimi nimepewa tu chombo mara moja, nafanya kazi ya bodaboda, lakini si bodaboda rasmi, kwamba yeye huyo hana leseni, helmeti havai, hana kigezo chochote kinachoashiria kwamba yeye huyu ni bodaboda. Sasa hawa ndo ambao kwamba unawakuta kila siku wanapata maajali.
Zipo mamlaka zinazohusika na vyombo vya usafiri barabarani. Pia tulipata nafasi ya kuzungumza nazo kuhusu swala hili. Hakimu Daud, afisa idara ya leseni mamlaka ya usafiri barabarani, anatueleza.
Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ilirasimisha bodaboda kwa kutumia kanuni ya mwaka 2021, sheria ambayo inaelezea kuhusu bodaboda pamoja na bajaji. Sasa katika sheria hii kuna vigezo. Kuna vigezo ambavyo chombo cha bodaboda kinavyotakiwa kiwe pamoja na bajaji pamoja na dereva husika ambaye anaendesha kile chombo cha moto. Kanuni imeeleza wazi, bodaboda anatakiwa kwanza awe na beji ya udereva. Kama ilivyo aina nyingine ya usafiri, tunatumia madaladala, tuko magari ya shamba pamoja na taxi driver na makundi tofauti ya magari ya biashara. Kunatakiwa dereva awe na beji. Dereva anayefanya hizi shughuli anatakiwa awe na beji maalum ambayo utambulisho wa yeye kufanya hiyo shughuli. Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ina jukumu letu kufanya ukaguzi kama nilivyosema, ukaguzi wa kisheria pamoja na kuwachukulia hatua wale wote ambao wanakutwa na hatia ya makosa mbalimbali huko barabarani. Kwa maana sisi kama sisi tunaweza tukamtia mtu hatiani pamoja na jeshi la polisi. Jeshi la polisi pia wanapofanya ukaguzi wanatuletea. Kuna faini ambazo zimeorodheshwa kisheria kwa kila kosa. Kama mtu hajavaa helmet kuna kosa lake. Kama mtu kaendesha chombo cha moto hicho bodaboda na kadhalika, hana leseni ya biashara, kuna faini yake. Kuna mtu kaendesha chombo cha moto hana leseni, hana ya udereva, kuna faini yake. Na wale ambao makosa ambayo ya kuwashtaki, basi tunawashtaki vyombo vya sheria, kwa maana tunawapeleka mahakamani kuweza kuwahukumu na adhabu za kimahakama kufuata.
Pia tulifika katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja na kukutana na mkuu wa kitengo cha huduma za dharura hospitalini hapa na kutueleza hali ilivyo kwa wagonjwa wa ajali za barabarani.
Hapa sisi Mnazi Mmoja, kama unavyosema kwamba tunapokea ajali nyingi, na kawaida inakuwa wagonjwa wote sasa hivi tuna rekodi katika electronic system. Sisi wenyewe tu tulikaa tuka analyze kwamba why bodaboda zimekuwa ni nyingi, na katika wagonjwa hawa ambao wengi ni vijana kati ya miaka 20, 40, ambapo aidha wamegongana wenye wao kwa wenye wao, wameingia kwenye mitaro ama wamegonga gari. Saa nyingine kuna watoto ambao wamekuwa involved katika ajali, wamegonga wanafunzi. Idadi ni kubwa sana, Na inaongezeka zaidi kipindi chenye sherehe. Kwa hiyo zile movement kila zinavyoongezeka, ama kipindi cha sikukuu, kipindi cha mwaka mpya, hizo zote idadi ya ajali inaongezeka. Na unapowauliza wengi hawa madereva wanapokuja hawana leseni na hawavai helmet. Kwa hiyo unakuta ni wachache sana ambao wanakuja wamevaa wana leseni ama wamevaa helmet na ambao wanakuwa labda wameumia sana katika ajali. In term of sisi madaktari au emergency kwa ujumla, ni kwamba hakuna changamoto ya kimatibabu kupata yeye mgonjwa. Changamoto inakuja saa nyingine yule hana information yoyote ile. Sawa? Kwa hiyo humjui jina lake, hasa anayekuja ambaye amepoteza fahamu. Mfukoni hana kitu chochote kile ambacho kita identify huyu ni nani. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba tunakwenda mapokezi, jamani amekuja mgonjwa hatumjui, lakini mfanyieni registration, sisi tunampa matibabu, na bahati nzuri inakuwa ikishakutokezea ajali haichukui muda, maaskari wanakuwa wanatokezea. Kwa hiyo wanapokuja wao tena wanaingia more details, wanatafuta information. Yani hiyo ndio ni changamoto kubwa zaidi kwa upande wa hawa watu. Na saa nyingine wanakuja wamelewa, hasa weekend na usiku. Alopakiwa kalewa, alopakia kalewa.
Kwa upande wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, je, wanachukua hatua gani ili kupunguza ajali hizi?
Kwa mpaka saizi mkoa wetu wa Mjini Magharibi, kwa kweli changamoto nazo ni kwa upande wa bodaboda. Kwa sasa mpaka nashukuru kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi ametuweza kutupushi kutupa bodaboda ambazo zinafanya doria katika mkoa wetu, kwa sababu tunaamini doria zile zinapunguza kidogo hata zile vurugu za wale madereva wa magari pamoja na hawa bodaboda. Wakiona askari wapo na wanalandalanda mjini kidogo, tunaamini katika kuamini hivyo kwamba wakiona tuwepo wetu wanapunguza kidogo zile vurugu. Kisheria kabisa, kwa maana tukimkamata dereva bodaboda ambaye hana leseni, natakiwa na mmiliki naye tumshtaki kwa kumpa mtu anampa chombo cha moto ambaye hana leseni. Lakini vile vile labda kwa upande wa jeshi la polisi na kitu hiki tunaita ushirikishwaji wa jamii. Ushirikishwaji wa jamii sisi tu vile vile tuna ushirikiano na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hata mkurugenzi wa jiji la Mjini Magharibi tuna ushirikiano nao, karibu wakurugenzi wote wa mikoa yetu yote mitatu tuna ushirikiano nao. Kwa maana vipi? Hivi vijiwe vya bodaboda vya mkoa mzima vimesajiliwa. Lakini tuna changamoto sasa. Kuna baadhi ya bodaboda wanaanzisha vijiwe vingine. Kwa nini tumefanya huo ushirikiano na watu wa manispaa? Kwa maana kuweza kudhibiti wale wezi mbalimbali. Kwa maana tunajua kila kijiwe kinakuwa na uongozi wake ambao ina maana yoyote anayekuja ambaye ni mgeni anatakiwa asajiliwe, watambulike, anaishi wapi, anatokea wapi. Ile yote kwa ajili ya kuepuka wizi na vile vile na wale madereva ambao hawako qualified, hawana vigezo. Nitoe wito kwa wananchi wote, kwa maana kwamba usalama barabarani tunaongelea swala la usalama wako wewe mwenyewe, kwamba endapo utakosea, ama unaweza ukapata kilema cha maisha ama ikapelekea kifo. Kwa maana hiyo nitoe kila dereva aweze kufuata sheria za usalama barabarani, na askari wasiwe na muhali kwa mtu yoyote ambaye anafanya sivyo ndivyo kwa upande wa usalama barabarani, kwa sababu tunaongelea uhai wa mtu ama kupata kilema cha maisha.
Tunaamini serikali pamoja na mamlaka husika wameliona tatizo hili, hivyo tunaomba kuchukua hatua za kusaidia kupunguza tatizo hili kwa jamii, kwani linasababisha madhara ikiwemo ulemavu na kuondoa uhai wa watu wengi, hususan vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Mimi ni Nuru Mangi wa AlfatahTV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar.
Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.